Ukitaka kuwatawala watu vizuri, make sure wako separated, hawana unity. Na ukiwataka kuwamaliza watu vizuri, make sure wana njaa. Utawatawala unavyotaka, utawadidimiza unavyotaka. Niko kwa nyinyi wana hip hop wa Tanzania. Mimi nilianza na hip hop. Mimi ni mwana hip hop. My lifestyle is hip hop. Unafiki, chuki, wivu na roho mbaya baina yenu na kutenganishwa, kuwekwa makundi makundi na kuchonganishwa. Lengo la jamaa limetimia kwa miaka mingi. Tunaiua hip hop na waliweza kufanya hivyo, na Bongo Flava kushaini muda wote. Haya mabigiji mautumbo haya, wiki mbili nyimbo ilishaoza kama utumbo wa panya aliyekufa na gono. Lakini wapo nyinyi wana hip hop, niwape leo akili. 2026 nilizungumza ilipoingia, ni mwaka wenu wa kutake over, na hata vyombo vingi vya habari vinazungumza, vinahubiri hilo, ni mwaka wenu to come back na kutake over. Bongo Flava ya mapiano wa Tanzania waitaki sasa hivi, ndio maana wanasikiliza ngoma za zamani sasa hivi hadi majenzi. So use this opportunity to come back. Wasanii wa hip hop, jamii ya hip hop, is your time. Na nini cha kufanya? Ukiona Fid Q ametoa nyimbo, wote wana hip hop, bila yeye kukomba, posti. Una Instagram, una TikTok, una Facebook, una Twitter, posti. Ukiona Afande Sele katoa nyimbo, fanya hivyo. Nako Tunako ametoa nyimbo, fanya hivyo. Weusi wametoa nyimbo, fanya hivyo. Lady Jaydee katoa nyimbo, fanya hivyo. Leisi katoa nyimbo, fanya hivyo. Niamini mimi, mtakamu back on top. Lakini unashangaa Nikki Mbishi anatoa nyimbo, wengine watu wameuchuna. Songa ametoa nyimbo, wengine wameuchuna. Angalia hao wanaovaa mawigi sasa hivi ya kike kike, wanaopromote ushoga. Mmoja akitoa wimbo, wote wanaposti. Paka machawa wao, paka mashoga yanaposti, yanaovaa manguo ya kike na mawigi ya kike wakati ana makende. Unaona? Yaani unajikuta ndani ya masaa 24 nyimbo kila sehemu. Sababu yanapostiana. Bado haya yana mitindo wanaowavalisha magauni haya, kwa sababu yote ni mashoga, yanaposti. Alafu wewe unawaza mbona nyimbo yangu mimi haisongi? Ndugu yangu, kwenye kipaji hakuna mganga, uligewa kipaji na Mwenyezi Mungu. Utaenda kwa waganga, utapigwa machale, utachalangwa mpaka matako yote atakuwa na machale ya kuchalangwa. Na kwenye game haushaini wala nini, kwa sababu TikTok, Instagram, Facebook na vitu kama hivyo huvitumii. Kwa hiyo unganeni. 20% katoa wimbo, msupport yote. Akija kutoa mwingine, mna support yote. Niaminini mimi, 2026 utakuwa ni mwaka wenu. Zimetoka nyimbo nyingi hapa, lakini zitapotea hivi hivi, video kali zitapotea hivi hivi. Akili. This is Mambas 24. We live your life, man.